Wanaharakati TV.
Chama cha ACT Wazalendo kupitia mwenyekiti ya Ngome ya Vijana ACT Taifa Abdul Nondo amezungumzia mambo mawili yanayoendelea kuhusu mikopo ya elimu ya juu. Nondo pamoja na hayo amedai kuna uhaba wa fedha katika bodi ya mikopo. Nondo ametoa kauli hiyo leo katika mkutano wake na waandishi wa habari ofisini kwao Magomeni jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Emi Mwaipopo.
Sasa hivi wanafunzi wanajiandaa kwenda vyuoni na vyuo vimefunguliwa, lakini changamoto ambayo ipo sasa hivi ni kwamba bodi ya mikopo haijamaliza kutoa majina ya watu ambao wanapaswa kuwa wanufaika wa bodi ya mikopo. Kwa kuna watu wengine wapo nyumbani hawajui hatima yao kama kweli watapewa huo mkopo ama hawatopewa. Lakini kwa wakati mwingine hapo hapo vyuo tayari vimefunguliwa, usajili unaendelea na wiki ijayo masomo yanaanza. Kwa hiyo changamoto hii ambayo tunakuja kuiaddress, tuliwahi kuiaddress tuliwahi kuizungumza tarehe 5 Juni mwaka 2022. Tulizungumza changamoto ya utoaji wa mkopo ambao ilitokea mwaka 2021, mwaka 2022 ambayo ilikuwa ni mwaka jana. Mwaka jana serikali ilitenga takriban bilioni 570 kwa niaba ya kugharamikia elimu ya juu kwa wanafunzi wa elimu ya juu mwaka jana, mwaka 2021. Lakini changamoto zilitokea mwaka jana kwa sababu wanafunzi ambao wangepaswa kupewa mkopo ni takriban jumla ya wanafunzi 160,000 ambao ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza na wanafunzi wanaoendelea mwaka wa kwanza na wanafunzi wanaoendelea. Lakini kilichotokea mwaka jana, katika wanafunzi 98,000 wa mwaka wa kwanza walioomba mkopo, waliopewa mkopo ni wanafunzi 62,000 tu kati ya wanafunzi 98,000 walioomba mkopo mwaka wa kwanza, waliopewa ni wanafunzi 62,000 tu mwaka jana ilikuwa. Na wanaoendelea walikuwa ni takriban wanafunzi wanaoendelea walikuwa ni wanafunzi 98,000 wanaoendelea. Wa mwaka wa kwanza walikuwa ni takriban wanafunzi 80,000, 80,000, yes, waliopewa mkopo walikuwa wanafunzi 62,000. Kwa changamoto gani iliyotokea mwaka jana? Kutokana na uhaba wa fedha ambayo ilitokea mwaka jana, kuna wanafunzi wengi mwaka jana walikosa mkopo. Kuna wanafunzi walipewa ada shilingi 400,000, karibuni 70% ya wanafunzi walioomba mkopo mwaka jana walipewa ada shilingi 400,000, ikiwa wao ada yao ni kuanzia milioni 1 mpaka milioni 2. Lakini 90% mwaka jana ya wanafunzi walinyimwa fedha ya mafunzo kwa vitendo. Lakini mwaka jana 90% ya wanafunzi walinyimwa fedha ya viandiko ambayo ni books and stationery. Hii ni changamoto ambayo ilitokea mwaka jana, na tulitoa ushauri wetu mzuri sana kwa serikali kwamba namna gani haya makosa hayapaswi kurejea kwa wao kuongeza bajeti ya elimu ili wanafunzi waweze kupewa mikopo waweze kuendelea na masomo. Mwaka huu 2022 2023 serikali ilitenga shilingi bilioni 573, ongezeko la bilioni 3 tu ukilinganisha na mwaka jana bilioni 570, ambayo fedha hiyo haikutosha kabisa. Na mwaka huu serikali imetenga bilioni 573 ambayo fedha hiyo haitoshi bado. Wanafunzi wengi wanaoendelea wanapaswa wapewe mkopo, lakini pia wanafunzi wa mwaka wa kwanza udahili umeongezeka kwa ukubwa zaidi, lakini still hawajui hatima yao ni nini mpaka sasa hivi. Hawa wanafunzi ambao wanakuja vyuoni wamesomeshwa huku chini elimu bure, ni kwa sababu hawana hela, ni kwa sababu ni maskini. Kwa wanapokuja huku juu, lazima serikali ione namna gani ya kuweza kutafuta wepesi wa kuweza kuwasaidia ili kuweza kuendelea na mzunguko wao wa elimu, kupata elimu. Lakini mbali na kugharamikia ada, mafunzo kwa vitendo na books and stationery kwamba tutatoa bure kama tulivyozungumza ACT Wazalendo, tulizungumza mkopo utabaki kwa fedha ya books and ya meals and accommodation. Fedha ya kujikimu ndio itabakia mkopo. Sisi katika ilani yetu hii hapa ACT Wazalendo, ilani yetu, fedha ya kujikimu ndio itakuwa mkopo tu, ile meals and accommodation. Lakini vitu mahususi kama ada, viandikwa vitabu na fedha ya field tulizungumza humu kwenye ilani yetu Kwamba tutatoa hivyo vitu bure. Na ni wajibu wa serikali kuangalia namna gani inaweza ikachukua pendekezo hili ili kuweza kulitekeleza. Ni rahisi mno. Huyu mwanafunzi anatoka shule ya msingi, unamsomesha bure kwa kumwambia huyu mwanafunzi, huyu mwananchi ni maskini, mzazi wake maskini. Anakuja sekondari unamsomesha bure kwa kusema huyu mwanafunzi ni maskini, mzazi wake maskini. Anakuja kidato cha tano na kidato cha sita unamsomesha bure kwa kusema huyu mwanafunzi ni maskini, mzazi wake maskini. Anakuja university unamnyima mkopo. Umeshindwa kumpa shilingi 20,000 ya sekondari kwa sababu ya kujua ni maskini, lakini unalazimisha huyu mwanafunzi ajilipie ada ya shilingi milioni 1 akiwa chuo kikuu, ajilipie ada ya shilingi milioni 2 akiwa chuo kikuu. Hata fedha ya kujikimu unamnyima. Watu wengi wenye sifa unanyima mkopo. Sababu kubwa ni nini? Bodi inaweza ikawa na maovyo ovyo yake, inaweza ikawa na udhaifu wake, lakini changamoto kubwa ambayo sisi pia tumeibainisha ni uhaba wa fedha, uhaba wa bajeti ambayo inapangwa na serikali kwenye kupitia bodi ya mikopo ili wanafunzi waweze kugharamikia elimu. Kwa serikali walichukua ile pendekezo. Na katika ilani yetu sisi tuliambia serikali wapi pa kupata fedha. Humu tumeiambia mtapata hela wapi ya kugharamikia hizo elimu? Maana unaweza kuulizwa tukitoa hivyo bure, tukigharamikia ada bure, mafunzo kwa vitendo bure, na hizo books and stationery sijui vitabu bure, hizo fedha tutapata wapi? Wasome humu serikali. Tulivurugwa tu, hatukuchukua serikali. Tungechukua serikali sisi tungefanya hivyo. Changamoto ambayo iko sasa hivi kwa wanafunzi ambao wako vyuoni na wengine wapo nyumbani hawajui hatima yao. Kwa sisi ACT Wazalendo kupitia ngome ya vijana ACT Wazalendo tunamuomba Mheshimiwa Rais aingilie kati. Bilioni 573 ambayo ilitengwa kugharamikia mikopo ya elimu ya juu haitoshi. Idadi ya wanafunzi ni kubwa, wanafunzi wanaendelea mwaka wanaendelea ni wako wengi, wanafunzi wa mwaka wa kwanza wapo wengi, fedha hii haitoshi. Bodi ya mikopo waongezewe fedha, bodi ya mikopo watoe fedha kwa ulinganifu, sio unatoa fedha unagawa kidogo kidogo kwamba kila mtu apate, kwa sababu lengo ya hii mikopo sio kila mtu apate. Lengo la hii mkopo ni kwamba kila mtu apate na fedha hiyo ikidhi. Sio tu nikupe 400,000 kwenye milioni 2 niseme nimekupa mkopo, au nikupe 500,000 kwenye milioni 1.5 niseme nimekupa mkopo, alafu fedha ya field na kunyima, fedha ya viandikwa na kunyima, alafu na kuhesabu nimekupa mkopo. Haiwezekani. Mimi nimekuwa naibu waziri wa mikopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nimekuwa mwenyekiti wa wanafunzi Tanzania kupitia TSNP. Najua changamoto ambazo zinawakumba wanafunzi wakiwa vyuoni. Kuna wanafunzi hawana hela, wakikosa mkopo wakiwa ni maskini, wanaenda cafeteria University of Dar es Salaam. Nimeshuhudia mwanafunzi anaenda kuomba aoshe vyombo ili awe anapewa chakula anakula. Mwanafunzi wa university, student of university. Alafu serikali tumekaa tu kwamba ni priority, ni kipaumbele. Serikali sio kipaumbele kwa elimu, wala haijatoa kipaumbele kwa elimu, wala hawana shida na usu elimu, wanajali mambo yao tu. Ni lazima tuwekeze kwenye elimu, hakuna ubana matumizi kwenye elimu. Lazima tuwekeze, lazima tuache ubahili wa kutoa hela, tutoe fedha, tuwekeze, wanafunzi wasome.